Somalia ilipitisha sheria yake mwezi Februari, lakini haikutekeleza hadi Oktoba. Licha ya kukamatwa kwa watu wachache, kuna ishara ndogo kuwa sheria hiyo ina nguvu ya kutekelezwa. Tani nyingi za takataka zinaonekana kwenye ufukwe mashuhuri ulio karibu na Mogadishu zikisukuma mchanga na kurundikana. Wafanyakazi wa kujitolea kama vile Abdisatar Arabo Ibrahim wanajaribu kukabiliana na tatizo hilo.
Runtii aniga ra'yiga aan qabo xitaa dowladda
Kwa sasa mifuko ya plastiki inayotumika mara moja tayari ziko nchini na zinatumiwa kwa wingi. Jambo zuri ni kwamba hivi sasa hakuna mfuko hata mmoja wa plastiki unaweza kuingizwa kupitia bandari ya Mogadishu. Sheria mpya imetungwa ili kulinda mazingira na watu lazima wazingatie hilo. Badala ya kutumia mifuko ya plastiki, njia mbadala za kutunza mazingira zinapaswa kuchukuliwa ili kulinda mazingira bora na vizazi vijao.
Maduka yanayouza bidhaa za juu na yale makubwa ya chakula katikati ya jiji yamepongeza sheria mpya. Mteja wa supermarket Ikram Ahmed alisema alifurahi kuona hatua ndogo zimechukuliwa ili kupunguza matumizi ya kitu ambacho kilikuwa kinasababisha madhara kwa binadamu pamoja na wanyama.
Ku faraxsanahay mar haddii supermarket.
Kufunguliwa kwa maduka makubwa zaidi na biashara katika mji mkuu kunaweza kuongeza kwa kiasi kikubwa takataka katika jiji. Kwa hivyo tunakaribisha marufuku ya mifuko ya plastiki inayotumika kwa matumizi ya mara moja.
Tofauti ya bei ni kubwa. Chaguo zaidi lililo rafiki kama vile mifuko ya karatasi inagharimu karibu mara nne zaidi, angalau shilingi 4,000 za Somalia ikilinganishwa na shilingi 1,000 kwa mifuko ya plastiki.
Dareemeynaa hadda waxaa la yaala Muqdisho price-kooda inuu aad u badan yahay.
Tunatambua gharama za mifuko iliyo rafiki kwa sasa ni kubwa sana.
Marka in la helo wax ka qiimo jaban bacdii hore amba inay ugu yaraan la qiimo ekaato si ay u suuro gasho in la helo bacdi.
Kwa hivyo bei zao zinahitaji kufanana au kuwa chini kuliko zile za mifuko ya plastiki inayotumika mara moja ili kuhakikisha utekelezaji mzuri wa marufuku hii.
Wakati huo zaidi ya nusu ya idadi ya watu wanaishi chini ya mstari wa maskini kulingana na takwimu za serikali. Garad Abdullahi Ali kutoka Wizara ya Mazingira na Mabadiliko ya Hali ya Hewa alisema kuendelea kuwepo kwa plastiki kunatokana na wafanyabiashara kuweka akiba ya mifuko hiyo kabla ya marufuku hiyo kutangazwa.
Marka hadda bacda la joojiyo waxaa waaye in
Marufuku hiyo inazuia uingizaji wa mifuko ya plastiki hapa nchini.
bacda biyaha dadka inay isticmaali karaan samaystay, waayo bac wadanka taalo waa qasab dadka inay isticmaalaan.
Hata hivyo, mifuko ya plastiki ambayo ipo tayari bado inaweza kutumika au watu wanaweza kuchagua kuacha kutumia mifuko hiyo. Na akiba iliyopo ya mifuko ya plastiki nchini inapaswa kutumika hadi itakapoisha.
Dadka qaar qarshe loogu talagalay.
Mwaka 2019 dunia ilizalisha tani milioni 460 za plastiki, ikiwa ni mara mbili ya kiwango cha mwaka 2000 kulingana na shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo. Uzalishaji wa plastiki unatarajiwa kuongezeka mara tatu ifikapo mwaka 2060. Shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa linakadiria kwamba takriban malori 2,000 ya plastiki yanatupwa baharini, kwenye mito pamoja na maziwa kila siku. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.